Kama mwanachama wa Simba, lakini kama kiongozi mstaafu wa Simba. Wakati wa utawala wako mwaka 2012 kulitokea msiba wa Mafisango, na kama uongozi wa
Kuhusu jezi namba 30.
Mlistafisha ile jezi namba 30, lakini tumeona inatumika tena na golikipa wa Simba Mseja. Hii ikoje?
Sasa hivi watafuta viongozi ndio ungewauliza. Mimi ukiniuliza utakuwa unanionea. Ndio nasema hivi, mimi nimeshtuka nilipoona. Sasa sijui hao watu walikuwa wapi wakati huo, kama ni wanachama wenzetu wa Simba au hawakuwa wanachama wenzetu wakati ule, au walishaamua kubadilisha. Maana wao ndio wako kwenye uongozi na wana mamlaka, kwa hiyo siwezi kuwasemea. Mimi nilikuwa na shauri wao ndio ungewauliza, wangekupa jibu sahihi. Mimi utakuwa unanionea kaka.
Alikuwa labda nilichokuwa nataka kufahamu kwa upande wako, labda mlifuta ule uamuzi kabla hujaondoka au ni
Sasa si ndio hawa, si ndio wako hawa, sisi hatujafuta. Ndio maana unaona haijawahi kutumika zaidi ya jana tu.
kuna chochote hapa cha kuambia wana Simba?
Kwamba tunawasihi tu kwamba hawakufanya vizuri mashindano makubwa mawili, wakae watafakari, wasigombane, waone wamekosea wapi. Mimi binafsi sikufurahishwa na kitendo cha yule kocha aliyeondoka yule Mkameruni. Kwa sababu ukiangalia kocha anaondolewa kwa kuangalia matokeo yanakwendaje, lakini Omog katika muda mfupi ambao amekaa Simba, tumechukua kombe la FA, tumekuwa washindi wa pili kwenye ligi ya bara, tunaongoza ligi mpaka anapoondoka. Sasa kuondolewa tu kwenye FA Cup ndio aondolewe, that was not fair. Hawakumtendea haki hata kidogo. Kuna tatizo ambalo mimi nadhani wanalo, kuna na wasiwasi mawasiliano baina ya wachezaji, management yetu, viongozi wetu na kocha, labda warekebishe hapo, na wasiwasi hivyo basi. Otherwise Simba wana timu nzuri, si ya kushindwa.